Katika kisima cha uponyaji na baraka. Hebu nizungumze na huyu baba ambaye sasa hivi ametoka kufunguliwa mara tu baada ya kupita kwenye kisima cha uponyaji na baraka. Baba, habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Ismaili, natokea Bukoba.
Nini kimetokea mara baada tu ya kupita kwenye kisima cha uponyaji na baraka?
Nilipata ajali ya pikipiki, sasa hivi kidogo nasikia mkono wangu afadhali.
Ulipata ajali ya pikipiki?
Ndio.
Ilikuwa ni lini hiyo?
Ilikuwa ni Ijumaa ya wiki iliyopita hii.
Ijumaa ya wiki iliyopita.
Ndio nikaletwa Moi pale. Sasa hivi nimepita hapa nasikia afadhali kidogo mkono.
Naona ulikuwa hauwezi kuunyanyua juu.
Unyanyua hivi. Ndio.
Naona hapo ulikuwa na kifaa ambacho kilikuwa kinakusaidia. Hebu tuambie hiki kilikuwa kina kazi gani?
Walikuwa wamesema kwamba nikivaa ili huu mkono nisiutengue.
Madaktari walikwambia uvae ili mkono usitenguke.
Ndio.
Mtazamaji, unaweza ukaona hiki ni kifaa ambacho baba huyu aliwekewa katika mikono yake na madaktari walimwambia asiweze kukiondoa kwa sababu kinamsaidia. Lakini mara tu baada ya kupita kwenye kisima cha uponyaji na baraka, unaweza kuona sasa hivi anaweza kunyoosha mkono wake pasipo kutumia hiki kifaa tena. Na hizo ndizo kazi ambazo Yesu Kristo amemtuma mtumishi wake Chief Prophet Nicolaus Suguye kuwafungua watu ambao wako kwenye vifungo vya shetani. Baba, hongera sana.
Nashukuru sana.